Kama nilivyosema, nchi nzima, nchi nzima, na kila mtu. Nimeona bango hapa mnasema hivi, rais tutatulie nini? Liko wapi lile bango? Rais wetu tutatulie kero ya maji Urambo. Rais wetu tutatulie kero ya maji Urambo. Kila mtu anaomba. Rais wetu tunaomba. Rais wetu tunaomba. Nchi hii tumegeuzwa wote ombaomba. Na mtu tunayemuomba miaka yote ni rais. Kwa nini? Kwa nini rais? Fikiria aliko. Fikiria ukubwa wa nchi hii. Fikiria habari ya ulinzi. Afikirie habari ya ndege. Na afikirie na habari ya maji Urambo au Mahambe kwetu Singida. Mtu huyu, mnajua kitu gani kimetokea ndugu zangu wa Urambo? Sisi wananchi tumenyang'anywa mamlaka yetu zamani. Mamlaka ya nchi hii yote ya maana yote tumeyapeleka kwa rais. Yote. Na hii ilianza mwaka 62, mwaka mmoja baada ya uhuru. Tulipopata uhuru mwaka 61 hatukuwa na rais, tulikuwa na waziri mkuu. Bunge lilikuwa na nguvu kweli kweli. Mwaka 62 tukaingia jamhuri, tukatengeneza rais, tukatengeneza nusu Mungu. Ndio huyu tunayemuomba kila kitu. Mnanipata? Tumekuwa na rais ambaye ana madaraka makubwa makubwa ajabu. Madaraka yote ya kila kitu yako kwa rais. Kwa hiyo madarasa ya shule tunamuomba rais, vyoo vya shule tunamuomba rais, maji rais, uniform rais, kila kitu rais tusaidie, rais tusaidie, rais tusaidie. Sisi wananchi hatuna mamlaka tena. Mnanipata? Sasa tatizo letu la kimsingi la utawala ni hilo. Huu mlundikano wa madaraka ya nchi katika kichwa kimoja. Rais Magufuli kuna wakati amesema halali usiku kwa sana hangaika na mafaili. Atalalaje kama kila kitu tunasema afanye yeye? Ateue wakuu wa wilaya yeye, wakuu wa mikoa yeye, wakurugenzi wa halmashauri yeye. Kila kitu ni rais. Matokeo yake ni kwamba hawezi kutuhudumia sisi wote. Kuna mwenye uwezo huo? Yupo. Yupo mwenye uwezo wa kutatua shida kila kitu tulicho nacho. Tunachotaka ndugu zangu ni kwamba haya mamlaka ya kuamua mambo yetu tuyaondoe kwa rais, tuyarudishe kwa wananchi. Mnanifahamu? Tuondoe mamlaka alionayo rais ya kuamua kila jambo letu, tuyarudishe kwenye mikono yetu. Na sio mamlaka tu, pamoja na rasilimali zake. Kila mmoja wenu hapa Urambo analipa kodi. Kila mmoja wenu. Nyingine mnalipa moja kwa moja, nyingine mnalipa kutumia bidhaa mnazonunua. Lakini kila mtu analipa kodi hapa. Rais pesa anayotumia hii anayoita kwa yake Magufuli huyu ni pesa yenu. Sasa tunataka tutengeneze utaratibu mpya wa utawala. Ndio maana tulikuwa tunapigania katiba mpya ili mamlaka na rasilimali ziondoke Dar es Salaam au Dodoma zije Urambo. Kodi badala ya kwenda Dar es Salaam alafu mnarudishiwa vijisenti, kodi inayotokana na utajiri wa Urambo isaidie Urambo kwanza. Mnalipata? Watu wanaowafanyieni kazi, watumishi wenu, kama mnataka mkuu wa wilaya sio lazima atoke Dar es Salaam kwa rais. Kama mnataka mnamchagua wenyewe, akianza kuwa wenyewe mnamuondoa. Tunataka sasa hivi pesa yote ya maendeleo inayotoka serikalini inakuja kwa mkurugenzi, au sio? Kwa mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Urambo. Mmemchagua?
Mnamfahamu kwanza? Sasa mumfahamu, huyo ndiye analetewa mafungu yote. Akiyala na wanayala kweli kweli. Wakiala hamna lolote la kuwafanya. Mnanipata? Wanakula pesa zenu, hamjawateua, hamjawaleta hapa, hamwezi kuwaondoa, matatizo hayaishi. Tunataka tutengeneze utaratibu wa utawala utakaorudisha mamlaka kwa wananchi, ili huyu anayekabidhiwa mafungu atokane na maamuzi yenu. Akichezea pesa zenu mnamuondoa, mnaweka mwingine. Mnanipata? Sasa hivi haiwezekani. Ndio kile ambacho tunakiita sisi majimbo. CCM wanasema oh, wanataka kugawanya nchi yetu, oh, wanataka kuleta sijui nini. Uongo. Tunataka kurudisha mamlaka yaliyopokwa mwaka 62, mamlaka ya wananchi. Mnanipata? Kwenye katiba yetu, katiba ya sasa hivi imesema mahali mamlaka yote ya nchi yanatokana na wananchi, ndivyo inavyosema. Lakini katika ukweli, katika uhalisia, mamlaka yote ya nchi katika tangu mwaka 62 ni rais. Tunataka yarudi kwa wananchi, ili mkiamua mnataka maji, mnatengeneza miradi ya maji bila kusubiri mkaombe na kabakuli kwa rais aliyeko Dar es Salaam. Hii mnayoniambia hii, rais tutatulie tatizo, itakwisha, kwa sababu mtakuwa na uwezo wenu wenyewe wa kuchimba maji kwa ajili yenu wenyewe, badala ya kuwa ombaomba. Kila mtu amekuwa ombaomba, tumegeuzwa wote, tumekuwa kila mtu ameshika kabakuli hivi. Haifai, inatuangamiza. Kwa hiyo ni hivi, nikipata ridhaa yenu, nikipata imani yenu, nitakuwa rais atakayetengeneza katiba mpya. Nitakuwa rais wa katiba mpya, mnanisikia? Nitakuwa rais wa katiba mpya itakayorudisha mamlaka Urambo, itakayorudisha mamlaka kwa wananchi, itakayorudisha rasilimali kwa wananchi, ili tuondokane na hii ombaomba hii. Hakuna kitu kibaya kama watu wazima tunaoendesha familia kila mahali, kila mtu tumefanya maombaomba. Turudishiwe mamlaka, tufanye mambo yetu wenyewe, tuendeshe maisha yetu, tuamue mambo yetu. Sawa sawa, mnanipata? Hiyo ndio itakayotatu. Ndivyo zinavyofanya nchi zote zilizoendelea. Ukitaka kujua sababu ya maendeleo yetu duni, angalia mfumo wetu wa utawala. Kila kitu kwa rais. Linganisha na Kenya ambako wamerudisha mamlaka yote kwenye serikali za mikoa zinazochaguliwa na wananchi, sio hao wakuu wa mikoa tunaowaletewa kutoka juu, hatujui hata wametolewa wapi. Mnanipata? Kwa hiyo nimalizie. Sasa tuna mkutano wa mwisho Dodoma, Tabora mjini. Matatizo yote haya, masuala yote ambayo nimeyazungumza ndugu zangu, dawa yake tarehe 28 mwezi huu tukapige kura. Sawa sawa. Ukipiga kura ya Mama Sita CCM au ya madiwani wake CCM au ya Magufuli CCM, matatizo haya hayatatatuliwa. Mnajua hivyo, na wao wanajua hivyo, na mimi najua hivyo, na Mungu anajua hivyo.